Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake, ametuwezesha na kutufikisha siku ya leo kama ilivyo kawaida ya kila wiki. Lakini pia tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, ametufadhilisha kutufikisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumefika, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe kuweza kufanya amali njema na kufaulu na kufikia lile lengo la alilolituwekea Allah subhanahu wa ta'ala, lengo la funga ambalo ni swala zima la uchamungu. Alhamdulillah, kwa bahati, kwa mujibu wa shedu yetu leo ilikuwa tuwe na Sheikh Mabuga, lakini nadhani atakuwa ameshughulishwa. Kwa hiyo kwa kuanzia basi tutafungua darasa yetu hii, na tunafungua darasa yetu kwa kukumbushana, kuelekezana katika dini yetu hii. Na alhamdulillah, wiki iliyopita tulielekezana machache kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, inavyotakiwa tuwe katika mwezi wa Ramadhani, na wiki hii ndio tumeingia rasmi ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tunaanza darasa yetu rasmi ya Ramadhani, na tuna shedu ya tutakuwa na Sheikh Mabuga, Sheikh Saidi Nasoro kama kawaida, na wengine ambao tutakaofanikiwa kuwapata walio nje ya ofisi yetu kama ilivyo kawaida yetu tunavyokuwa tunakutana nao. Kwa upande wangu tutakuwa kama ilivyo kawaida, mara nyingi huwa tunafanya tafsiri ya Qur'ani kama ilivyokuwa mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, ni shahrul Qur'ani, na Sheikh Saidi pia atashedu naye pia tukaendelea kwa mujibu wa hali itakavyokuwa na kile atakachokuwa amekiandaa. Ama leo kwa ilivyo ilikuwa ni kupeana au kuelekezana kwamba namna ya kuipokea Ramadhani, ambalo hili tayari tulishalifanya katika wiki iliyopita, na alhamdulillah tulielekezana vizuri namna ambavyo tunavyotakiwa kuwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ama kwa kufungua darasa yetu tumeonelea, kwa sababu kama tulivyozungumza ilikuwa tuwe naye Sheikh Mabuga, lakini kwa dharura basi tutaifungua darasa yetu pia kwa tafsiri, na tutaifungua kwa sura ya kawaida ambayo tunayoisoma mara kwa mara, Suratul Fatiha, yani Alhamdu. Tutaelekezana, tunakumbushana, maana yake si kwamba hatufahamu, bali tunakumbushana tu ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea katika Suratul Fatiha ili tuweze kunufaika na mara kwa mara tunapokuwa tunaisoma sura hii, sura ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameita kwa majina mbalimbali, ikiwepo mashuhuri kabisa ameita kwamba ni Sab'a al-Mathani, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim. Kwa hiyo hapa mufassirina wanasema sab'an min al-mathani bimaana Suratul Fatiha, ambazo ni aya saba zenye sifa, lakini pia wal-Qur'an al-azim, na Qur'ani iliyokuwa tukufu, ama na Qur'ani iliyokuwa kubwa yenye hadhi kubwa ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo tunapokumbushana na kupitia mawili matatu kuhusiana na yale yaliyoelezwa katika sura hii, basi tunakuwa tunapata faida kubwa ya ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia tuupate, na pengine kwa nini tunaisoma, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qasamtu salati, qasamtu salati, nimeigawa swala yangu baini wa baina abdi, yani malipo ambayo anayoyapata mwenye kuswali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyagawa baina yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani swala ile mtu anavyoswali basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiweka ameiweka makundi mawili. Kuna sehemu inamuhusu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna sehemu inamuhusu mja yule anayeswali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozitaja akawa ameirifaa hii Suratul Fatiha, akasema anavyosema alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema majadani abdi, amenisifu amenitukuza mja wangu, na mimi wa ana lahu, na mimi nastahiki kuwa na sifa hiyo ambayo mja wangu huyu amenisifu kwayo. Kaenda vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika kwamba anasema ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii al-Qudusi anasema, akasema hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'ala, hili ni la mja wangu na mja wangu atakipata kile alichokiomba. Kwa hiyo unaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia swala, ameigawa kismaini, vigawanyo viwili, sehemu inamuhusu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na sehemu inamuhusu mja wake yule anayeswali, kuanzia alhamdulillahi rabbil alamin mpaka maliki yaumiddin, hizi zote zinamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuanzia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hapa mja anamuelezea kwamba Allah ndo anastahiki. Kuanzia ihdina siratal mustaqim, mja hapa anaomba kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema basi hili ni la mja wangu na mja wangu atalipata lile ambalo alilokuwa ameliomba. Kwa ala kuli hali tumeona tukumbushane kwanza kwa kuanzia kuifungua, ikiwa leo ni Ramadhani moja na tunafungua darasa yetu, tuisome sura hiyo ili tukumbushane ule ujumbe ambao tunaopata katika sura hii, ili tunapoingia katika swala tunaingia tukiwa na nishati na pia kufahamu nini tunachozungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, kama ilivyo ni tunaanza kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye Ar-Rahmani, mwingi wa rehma, ana rehma, mwenye kuneemesha hapa duniani. Na mufassirina au mashaikh zetu wanatuambia mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, bimaana hapa duniani neema zote ambazo mtu anazozipata hapa duniani ukilinganisha na akhira ni kiasi kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amezigawa rehma zake katika mafungu 100. Amezigawa rehma zake katika mafungu 100. Fungu moja ndo ameliweka hapa duniani na mafungu 99 ameyaweka akhira kwa waja wake wema maalum. Kwa hiyo sisi hapa duniani viumbe wote tangu walipoumbwa, viumbe tunaowajua na tusiowajua, mpaka kumalizika kwa dunia, tunatumia 1% tu ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika rehma zake, na 99% ameziweka peponi kwa ajili ya watu wema. Kwa hiyo utaona ukubwa kiasi gani wa rehma na neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa na kuziweka kwa waja wake kule peponi. Ndio maana wanachuoni wanasema Arrahmani, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo hapa duniani, ni Arrahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, ni nyingi zisizoelezeka, zisizo na sifa, ndio anasema kubwa kubwa kwa kule akhera na kwa waja wake maalum. Maanake hizi Arrahmani kwa viumbe wake wote wanaomheshimu, wanaomkufuru, wanaomtukana, wanaomdhalilisha, wanaofanya hivi, hizi rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake wote hapa duniani wanazipata. Lakini Arrahim hizi ni kwa wateuzi, ndio maana yasema mteuzi wa akhera, bi maana kwa wateule wake maalumu ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa au amekuwa amewateua. Kwa hiyo kitu cha msingi ni wewe kujipamba ili uingie katika wale wateule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukazipate neema hizo na rehema hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa ameziweka na kuziandaa kwa waja wake waliokuwa wema.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, msifu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye rabbil alamina, yeye ni bwana wa walimwengu wote, yeye ni mlezi wa walimwengu wote. Wanachuoni wanasema arrabu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa almurabbi jamia alalamina, yeye ndo aliyeumba viumbe wote Allah subhanahu wa ta'ala, wa hum man siwa Allah, navyo ni vyote, kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mlezi wake ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema mlezi bikhalqihi lahum, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kuwaumba, lakini pia wa idadihi lahumul alatu, na kuwaandalia vyombo wa in'amihi alaihim bin ni'mati alazim, na pia kuwawekea neema zilizokuwa kubwa kabisa na nyingi kabisa, allati, vyombo ambavyo na neema ambazo, zana ambazo na neema ambazo, allati, ambazo kwamba lau fakaduha, lau viumbe hao wangalizikosa zana hizo, lau wangalizikosa vyombo hivyo, lau wangalizikosa neema hizo, basi lam yumkin lahumul baqa'u, lam yumkin lahumul baqa'u,
Ipi mke wangu? 5,000. Naam? Naam? Ndiyo mke wangu 4,000. Eh.
isingewezekana lahu
Hiyo.
lam yumkinul baqa'u, isingewezekana kwa wao viumbe hao kusalia au kuendelea kuishi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawawekea zana, akawawekea ala ambazo kwazo wataweza kuendesha maisha hapa duniani au katika eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewapangia viumbe hao waishi. Lakini pia wa in'ami, akawekea neema za aina mbalimbali kwa mujibu wa mazingira yao na maeneo ambayo wao wapo. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amewawekea vitu vya namna hiyo. Lakini pia watarbiyatuhu, sasa wanachuoni wanaeleza watarbiyatuhu ta'ala li khalqihi naw'ani, na usimamizi, uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake upo wa namna mbili, naun ammatu wa khas, upo uangalizi wake kwa ujumla kwa viumbe wake wote, viumbe wake wote bimaana wanadamu, wa jini na nini, wanaomheshimu, wasiomheshimu, wanaomkufuru, wa khaswat. Lakini pia upo uangalizi wake na usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wake maalum. Ama fal'amatu, ile uangalizi wake, usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake wote, basi hiya khalquhu lilmakhluqina, ni kule kuwaumba kwake. Kwanza ni kule kuwaumba viumbe wote akawafanya wawepo, sababu lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala hao viumbe wasingekuwepo. Kwa hiyo huu ni sehemu moja ya uangalizi na usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia warizquhum, na pia kuwapa riziki, kuwapa njia za kupata riziki. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka njia, akaweka namna ambavyo waja wake wote watapata riziki, viumbe wake wote wanaomkufuru na wasiomkufuru wote, kila mmoja ana namna yake ya kutafuta riziki, naye akapata, pamoja na kumkufuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini riziki yake ipo, anakula, anaishi na familia yake, ana familia na familia yake anaiongoza na anaisimamia. Allah subhanahu wa ta'ala kama vile hayupo, pamoja na kukufuru kwake, na pengine akafikia kujigamba kwamba kusema kwamba lau kama kuna Mungu mwingine basi na aje, kama ambavyo Firauni alivyokuwa amefikia kudai madai hayo kwa neema alizopewa, akasema mali arakum, mimi sina rai yoyote ninayoiona kwenu ninyi illa ma ara, ila ile rai ambayo mimi nilionayo. Na pia akamwambia na kumshambulia Nabiullahi Musa alayhi salam kwamba wewe ukifanya la ilitakhadta ilahan ghairi, ukitengeneza na ukidai kuna Mungu mwingine nisiyokuwa mimi, basi nitakutesa na nitakuingiza katika nitakuweka jela, nitakuweka jela na pia nitakusulubu ili uweze kushika adabu kwa unavyonivunjia mimi hadhi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku waja wake, amewaandalia riziki waja wake wema na waovu, wale wanaomheshimu na wasiomheshimu, wa hidayatuhum, na pia kuwaongoza lima fihi salahuhum, katika kuwaongoza katika mambo yale ambayo yenye maslahi kwao, akawapa njia kujua hili lina maslahi kwao na hili halina maslahi kwao. Hizi zote hizi njia za kupata riziki, lakini pia kufahamu yepi yanayokufaa na yepi yasiyokufaa, mpaka ukaendelea allati fiha bakauhum fi dunya, vitu ambavyo ndio vinawafanya viumbe hao waendelee kuishi hapa duniani. Hivi ni kwa viumbe wake wote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ule uangalizi na usimamizi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ujumla. Lakini wal khasat, tunaposema uangalizi na ulezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema Mungu mlezi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ulezi wake kwa viumbe wake maalumu, kwa wateule wake maalumu. Kundi hili ndio lile ambalo pamoja na sheitani kudai kwamba alivyodai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbi bima aghawaitani, ewe Mungu wangu kwa vile ulivyonipotosha mimi na kunifanya mimi niwe kiumbe muovu, basi la uzayinanna lahum fil ardi, nitawapambia wao duniani, wala ughwiyannahum ajmain, na nitawapoteza wote. Lakini sheitani mwenyewe akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako ambao uliowateua na kuwatakasa hao mimi sina nafasi kwao. Kwanza mwenyewe Ibilisi akanawa mikono kwa waja hao, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna ibadi laysa laka alaihim sultan, hakika ya waja wangu mimi huna nafasi nao, huwezi kuwavuruga na kuwapotosha kwa namna yoyote ile, illa man ittaba'aka min alghawin, ila watakao kufuata wewe ni katika wapotovu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala uangalizi wake upo pia kwa watu wake maalumu ambao Allah Subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, inna lillahi ibadu wa khassatuhum, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake, lakini pia wa khassatuhum, na ana wateule wake, watu wake maalumu Allah Subhanahu wa Ta'ala anao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufahamisha akasema hao hum ahlul Qur'ani au hum hamalatul Qur'ani, ni wale walioibeba Qur'ani, wakaihifadhi Qur'ani, wakaifahamu Qur'ani na wakaishi maisha ya Qur'ani na wakaifanyia kazi Qur'ani. Hum ahlullahi wa khasatuhu, hao ndio watu wa Allah na ndio wateule wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ahlullahi wa khasatuhu ni wale ahlul Qur'an. Sasa ndio hapa Allah Subhanahu wanachuoni wanatuelezea kwamba wa khasatu, uangalizi wake maalumu Allah, basi tarbiyatuhu li auliyaihi, ni kule kuwasimamia wale vipenzi wake, ndio hao khaswatuhu. Fayurabbihim bil iman, kwanza akawalea akawasimamia katika imani, wakawa na imani iliyokuwa ya sawasawa, iliyokuwa isiyoyumba na wala isiyotikiswa kwa namna yoyote. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi katika hao. Lakini pia wayuwafikuhum lahu, na kuwawafikisha wao juu ya hiyo imani. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuonesha kwamba imani ni hii, lakini kukuwafikisha kwamba wewe kuipata ile imani ni jambo lingine vile vile ambalo nalo pia linahitaji taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wayukamiluhu lahum, na anaikamilisha hiyo imani kwa wao, wakawa na imani iliyokuwa kamili kabisa, ina sifa zote kabisa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozitaja katika Suratul Anfal au sura nyingine. Wale ambao walioamini ni wale ambao idha dhukirat ayatullahi wajilat qulubuhum, wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hawa ni wale ambao wateule wake Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa na imani iliyokuwa ya sawasawa. Bali katika sura nyingine Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wale wateule wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala khawfun alaihim, hawana hofu kwa wao kwa chochote kile ambacho watakachokuwa wanakikosa au watakachokuwa wanakiendea ambacho hawakijui, wala yahzanun wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika na kitu chochote kile ambacho watakuwa wamekikosa. Hawa ni watu gani? Alladhina amanu, ni wale ambao walioamini, wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao wakawa wanategemea. Ni wale walioamini wakawa na imani iliyokuwa ya sawasawa, imani isiyotetereka, imani isiyoyumbishwa kwa namna yote katika mazingira yote. Alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, wale waliokuwa na imani ya sawasawa, imani isiyo. Kwa hiyo hawa wateule wake maalumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo yukamiluhu lahum, Anawakamilishia wao imani, wakawa na imani iliyokuwa ya sawasawa. Lakini pia wayadfau anhum assawarif, na pia anawaziwia na anawalinda wao na asawarifu, anawaziwia wao na vile vitakavyowaondosha katika ile imani. Maanake vipo vitu vingi tu katika vinavyoweza kumtoa mtu katika imani. Mtu inaweza kumtoa katika imani mali tu, mtu inaweza kumtoa katika imani.
Halo, naona sauti imepotea.
Nahisi hata mwenyewe amepotea pia.
Said Nasor hawezi kutake over.